Ya demokrasia. Wewe ukishiba funika tumbo. Wewe ni mtu mkubwa sana, ndio wewe ni gavana, lakini heshimu watu ya Narok. Watu ya Narok ndio wenye kuamua MCA au ni nani. Wataamuka wapige kura ihesabiwe. Na nimwambie hiyo ni ndoto kusema ati Masikonde hatatangazwa, atatangazwa. Na watu ya Narok watalinda hiyo kura. Na kama Ntutu anataka kuchoma Narok, ajaribu hiyo maneno anataka kufanya. Hawa Masai, Wakikuyu, Wakisii, Wajaluo, Wakamba wote wako pale. Wameamua wanataka Douglas Masikonde. Wewe Ole Ntutu, wacha kuuzia watu ya Narok uoga. Tena mimi naenda huko kesho, mkutano ya siasa. Nimealikwa na watu ya Narok Town. Nimetoka mbele, nilikuwa na kazi mingi sana. Watu ya Narok wamesema Riggy G, kuja uzungumze na sisi. Mimi naenda Narok kesho, mkutano mkubwa. Huyu governor anatisha ati hiyo mkutano haitafanyika. Ati ameongea na shemeji wake yule MP wa MK Decree, yule Johana Ng'eno, ati William Ruto na Ole Ntutu hawatakubali uhusiano ya Wakikuyu na Wamasai Narok, kwa sababu wanajua Wakikuyu na Wamasai wakishikana, siasa ya Ruto imekwama katika Narok. Ole Ntutu anajua Wakikuyu na Wamasai wakishikana, siasa yake imekwama. Anasema hiyo mkutano haitafanyika. Na kwa sababu Wamasai na Wakikuyu wako pamoja, ameenda kutafuta jamii ya huyu Ng'eno ati wakuje Narok leo saa 9, ati wakuje wapige Wakikuyu na Wamasai. Mimi nataka nikwambie Ole Ntutu, wewe unacheza na moto. Kama wewe ni mwanaume kamili vile unajigamba, lete hiyo watu ya jamii ya Ng'eno wapige Wamasai na Wakikuyu Narok Town, alafu utajua na ujui. Wacha kutisha watu. Kwani wewe umekuwa nani katika hii Kenya? Ati kwa sababu mko na Ruto unatisha Wamasai, unatisha Wakikuyu. Ati kura yako na bibi yako inatosha kupitisha huyo kijana. Hiyo ni matusi na ni kukosea watu heshima. Mimi nauliza watu ya Narok waweke amani na wasikue na vita. Lakini vijana wa Ma wameniambia nikuje Narok. Hakuna mtu atanigusa, wamenihakikishia na mimi nawaamini. Hakuna mtu ataharibu mkutano yangu. Akuwe ni Ntutu, akuwe ni Ruto, akuwe ni polisi. Na pahali tumefika sasa, hii maneno ya kutisha watu imefika mwisho. Umeona huko Kisii watu ya UDA walienda kuharibu mkutano. Umeona vile imefanyika. Hao wa Kenya sasa wataki ujinga. Kila mtu apatiwe nafasi afanye mkutano yake. Tena mimi nauliza Governor Ole Ntutu, kama kura yako na bibi yako inatosha kuingiza hii kijana, bora nasubuana na mikutano yetu? Si ukae kwako nyumbani na bibi yako mpitishe hii kijana tariki 27. If your vote yako vile unajigamba na bibi yako ati inatosha kuchagua MC ya Narok, huhitaji wa Masai, huhitaji wa Kikuyu, huhitaji wa Kisii, huhitaji wa Somali, huhitaji mtu yeyote. Wewe na bibi yako